URUSI na Irani kuongeza upya ushirikiano wake wa ulinzi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Andrei Rudenko ameripoti hivyo katika mahojiano yake na shirika la habari la Urusi maarufu kama TASS ya kuwa makubaliano ya ushirikiano wa pande zote kati ya Urusi na Irani yataimarishwa yakihusiana zaidi katika nyanja ya ulinzi na usalama. Baada ya kukujuza taarifa ya naibu waziri wa Urusi, pia nitakupatia uchambuzi mpana zaidi na kwa kina kwa kuangazia mkataba wa ushirikiano katika nyanja ya ulinzi kati ya nchi hizo mbili, Urusi na Irani. Je, unaweza kuwa na athari gani kwa vita huko Ukraini dhidi ya Urusi pamoja na mzozo huko Mashariki ya Kati, hasa Israeli, ambapo vitisho vya mashambulizi kati ya Teherani na Israeli bado vinashika hatamu zaidi. Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Andrei Rudenko ameripoti katika mahojiano aliyohojiwa na shirika la habari la Urusi likifahamika kama TASS, amesema makubaliano ya ushirikiano wa pande zote kati ya Urusi na Irani yataimarishwa yakihusiana na nyanja ya ulinzi na usalama kwa nchi hizo. Rudenko amesema kuhusu yaliyomo katika hati iliyotajwa, alichagua kutofichua maelezo mapema, ila alielezea tu ya kwamba itakidhi changamoto na mahitaji ya wakati wao na itashughulikia karibu nyanja zote za sasa na za kuahidi ushirikiano wa Urusi na Irani pamoja na ulinzi na usalama kwa nchi hizo. Rudenko alisema hati kama hiyo ya mwaka 2001 ilikuwa na vifungu muhimu kwa njia fupi zaidi. Naibu waziri alisema asili ya mwingiliano ilibadilika sana katika miongo miwili iliyopita na mienendo tofauti kabisa na ubora uliopatikana. Hali ya kieneo haijawa rahisi pia, wanaratibu kwa karibu mbinu na marafiki zao wa Irani na kuchukua hatua zinazohitajika ili kuimarisha amani na usalama. Pia ameongeza ya kuwa makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati wa kina inaitwa kuwa hatua ya muhimu zaidi katika maendeleo ya mahusiano ya nchi mbili, ambapo hati hiyo itashughulikia nyanja zote za ushirikiano wa nchi mbili, Urusi na Irani, pamoja na nishati, viwanda, usafiri na kilimo kati yao. Pia mkataba wa ushirikiano katika nyanja ya ulinzi kati ya nchi hizo, Urusi na Irani, ni mabadiliko muhimu katika usalama wa kimataifa na una athari kubwa kwa mizozo kama vile vita huko nchini Ukraini na hali tete ya usalama huko Israeli, ambako ushirikiano huu pia unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maeneo hayo na hasa katika kiwango cha kijeshi, kisiasa na kiuchumi pia. Hivyo basi nitakupatia uchambuzi kwa kina unaoangazia athari tano kuu za mkataba huu katika mizozo huko Ukraini dhidi ya Urusi pamoja na Israeli na Iran. Sababu ya kwanza naweza nikasema ni kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Urusi na Iran. Mkataba wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Iran unalenga kuongeza uwezo wa kijeshi wa pande zote mbili, yaani Urusi ambayo inakabiliwa na vikwazo vikali kutoka kwa nchi za Magharibi kutokana na vita vinavyoendelea huko Ukraini, na pia inaweza kupata msaada wa kiteknolojia na silaha za kisasa kutoka Iran. Kwa upande mwingine, Iran inapata nafasi ya kupanua uwezo wake wa kijeshi kwa kutumia rasilimali za Urusi, hasa katika maeneo kama makombora, ndege zisizo na rubani yani drones, na mifumo ya ulinzi wa anga. Katika muktadha wa vita na Ukraini, msaada huu pia wa kisilaha unaweza kuwa na athari kubwa kwa upande wa Urusi, hasa katika kuimarisha uwezo wake wa kupambana mashambulizi ya silaha za Magharibi kama vile ndege za kivita na makombora ya kisasa yanayotumika na Ukraini. Irani kwa upande mwingine ina uzoefu mkubwa katika matumizi ya drones na makombora ya masafa mafupi, na hivyo inaweza kuisaidia Urusi kuboresha uwezo wake katika kutumia silaha hizo katika vita na Ukraini. Pia athari nyingine kwa nchi hizo mbili ni athari kwa usalama wa Mashariki ya Kati, hasa Israeli. Mkataba wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Irani pia unaweza kuwa na athari kubwa kwa usalama wa Israeli ambayo inategemea ushirikiano wa kijeshi na nchi za Magharibi, hasa nchi ya Marekani. Israeli ina wasiwasi mkubwa kuhusu jukumu la Irani katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa kutokana na ushawishi wake katika nchi kama Syria, Lebanon na Iraki. Hivyo ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Irani unaweza kuongeza tishio kwa Israeli kutokana na uwezekano wa ufanisi zaidi wa Irani katika kuongeza ushawishi wake katika maeneo hayo. Urusi inashikilia nafasi ya kipekee katika Syria ambapo ina ushawishi mkubwa kwa serikali ya Bashar al-Assad, na ikiwa Iran itapata msaada zaidi kutoka Urusi, basi ina maana kuwa itapata njia bora ya kupanua ushawishi wake huko Syria na kuimarisha nguvu zake za kijeshi katika ukanda huo. Pia hali hii inaweza kutoa changamoto kubwa mno kwa usalama wa Israeli, kwani pia Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya vituo vya kijeshi vya Irani na vikundi vya Kishia nchini Syria, na ushirikiano huo unaweza pia kuifanya Israeli kuwa na wasiwasi zaidi kuhusu hatari ya kupanua vita vya kivita katika eneo la Mashariki ya Kati. Athari nyingine ni uwezekano wa usambazaji wa silaha kwa vikundi vya wapiganaji huko Mashariki ya Kati. Katika athari hii inafahamika kuwa Iran inajulikana kwa kusaidia vikundi vya wapiganaji na wanamgambo katika Mashariki ya Kati, ikiwemo Hezbollah huko Lebanon na vikundi vingine huko nchini Iraki na Yemen, ambako ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Irani pia unaweza kuongeza uwezo wa Irani katika kusambaza silaha kwa vikundi hivyo na hivyo kuongeza tishio kwa Israeli na nchi za Ghuba. Urusi kwa kuwa ni mtengenezaji wa silaha na mtoa msaada wa kijeshi, basi inaweza kuisaidia Irani kuimarisha uwezo wake katika kutengeneza na kusambaza silaha za kisasa kwa vikundi hivyo. Hii pia inaweza ikafanya vita vya kikanda kuwa ngumu zaidi na inaweza kuongeza mivutano kati ya Israeli na nchi za Kiarabu zinazounga mkono Irani. Kwa mfano, silaha za kisasa zinazotolewa huko kwa Hezbollah zinaweza kuleta tishio kubwa kwa usalama wa Israeli na vikundi vya nchini Iraki pamoja na huko Yemen vinaweza kuongeza shinikizo dhidi ya ushawishi wa Marekani na washirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Athari nyingine ambayo naweza nikazungumza ni kuhusu mabadiliko katika ushawishi wa kimataifa na mabadiliko ya usalama duniani. Katika athari hii naweza nikasema ya kwamba mkataba huu wa Urusi na Irani pia unaweza kubadilisha kabisa mifumo ya usalama duniani, kwani ushirikiano kati ya Moscow na Teherani unaonyesha upinzani mkubwa dhidi ya ushawishi wa Marekani na Magharibi. Huu ni msimamo unaozidi kuimarika zaidi katika muktadha wa vita vya Ukraini, ambapo Urusi imekuwa ikitafuta msaada wa kimataifa na kuimarisha ushirikiano wake na nchi ambazo zimekuwa na uhusiano mbaya na Magharibi. Kwa upande wa Israeli, hii pia ni hatari kubwa, kwani nchi hiyo inategemea usalama wake kwenye ushirikiano na nchi ya Marekani na washirika wake wa NATO. Pia hivyo, kama Urusi na Irani zitaendelea kuimarisha ushirikiano wake, itakuwa vigumu kwa Marekani na washirika wake kuzuia juhudi hizo. Na hii ni hasa kwa kuwa nchi hizi mbili zinapata faida ya kiuchumi na kijeshi kutoka kwa ushirikiano huu. Hali hii pia inaweza kuleta mabadiliko makubwa katika ushawishi wa kimataifa na inaweza kumaanisha mabadiliko katika usalama wa Mashariki ya Kati na Ulaya. Athari ya tano inayoweza nikazungumzia katika uhusiano huu wa ulinzi kati ya Moscow na Teherani kuongezeka ni athari ya kuongeza mivutano kati ya Urusi, Israeli na Marekani. Naweza nikasema ya kwamba mkataba huu pia unazidi kuongeza mivutano kati ya Urusi, Israeli pamoja na nchi ya Marekani, ambako Israeli kama mshirika muhimu wa Marekani inajikuta katika hali ngumu kwa sababu ya ushirikiano wake wa kihistoria na Urusi, hasa katika masuala ya huko Syria. Hata hivyo, Israeli pia ina mashaka na jukumu la Irani katika Syria na Mashariki ya Kati, na ikiwa Urusi na Irani wataimarisha ushirikiano wao wa kijeshi, basi Israeli inaweza kulazimika kubadilisha mikakati yake ya usalama, jambo ambalo linaweza kuongeza mivutano na ushawishi wa kimataifa katika mizozo huko Mashariki ya Kati na vita huko nchini Ukraine. Mivutano hii inaweza kujitokeza katika masuala ya kisiasa na kijeshi na inaweza kuathiri maamuzi ya Marekani katika kutoa msaada kwa Israeli na kwa upande mwingine kuzuia ushawishi wa Urusi katika Mashariki ya Kati. Mwisho wa taarifa ya muda huu. Pia taarifa zingine zitafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zaidi kutoka huko Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati.